Mfuatiliaji na mtazamaji wa kipindi makini kabisa cha IJUE Kweli. Channel hii inaongozwa na kuletwa kwenu na Mwalimu Joshua Mkalawaya nikiwa kama mlezi wa kiroho katika shule ya Mount Sababi English Medium School. Kipindi hiki cha IJUE Kweli ni kipindi makini ambacho kinakuletea fafanuzi za kweli za neno la Mungu. Wakati fulani kuna maswali mengi huleta utata katika ulimwengu. Watu wengi hujiuliza maswali mbalimbali, mfano wafu wanakwenda wapi? Ehe, nini ipi iliyo kweli siku ya ibada? Lakini wakati fulani watu hujiuliza maswali kadha wa kadha, tulaje basi? Mungu anasema nini juu ya ulaji? Katika kipindi hiki channel yetu hii makini ambayo inakuletea vipindi moto moto makini vinavyokusogeza karibu na msalaba wa Kristo vitakuletea majibu ya maswali haya yote. Biblia ndiyo jibu la maswali yote ambayo italetwa na mwinjilisti Mkalawaya kama mwalimu na mlezi katika shule hii. Vitu vya msingi kuzingatia unaposoma Biblia au unapochunguza maandiko, fanya vitu kama Mberoya. Waberoya walikuwa ni watu waungwana kuliko Wathesalonike. Ukisoma kitabu kile cha Matendo sura ile ya 17 mstari ule wa 11 anasema hao Waberoya walikuwa watu waungwana kweli kuliko Wathesalonike. Walipokea neno la Mungu kwa uelekevu wa moyo, wakachunguza mambo kila siku waone kwamba je, mambo hayo ndivyo yalivyo. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ninapenda kukupa ushauri mmoja kwamba hebu fuatilia vipindi hivi na utakapoyasikia nenda kachunguza katika maandiko kama Waberoya walivyofanya. Ukifanya hivyo utabarikiwa na utaijua kweli ambayo Mungu anahitaji tuifahamu. Kwa nini nimesema ijue kweli? Kwa sababu kitabu kile cha Yohana 17:17 inasema watakase kwa ile kweli, maana neno lako ndio kweli. Kwa hiyo kweli yenyewe inayozungumziwa ni neno la Mungu, yani Biblia. Biblia tunayokwenda kuichunguza ni Biblia ambayo ina vitabu 66, wakati Agano la Kale ina vitabu 39 na Agano Jipya ikiwa na vitabu 27. Lakini katika Biblia imeandikwa na manabii 44 wakiongozwa na Roho Mtakatifu, na ndio maana kile kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 19 mpaka 21 anasema hakuna unabii katika maandiko upasao kufasiriwa kama pendavyo mtu fulani tu, bali manabii walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapochunguza haya maandiko mpendwa, utambue ni Roho Mtakatifu aliyeongoza. Ili wakati fulani mtu anaweza kujiuliza, mbona kuna Biblia nyingine kuna ina vitabu 72, kuna vitabu vya Sira, kuna Baruku, kuna Tobiti na vingine. Nilikuwa nikifuatilia mambo haya, kuna vitabu sita ambavyo vimeongezwa katika baadhi ya Biblia, ni vitabu vya Septuaginta. Septuaginta alikuwa ni mmojawapo wa watu waliokuwa wanatoa mashauri ya maadili, akaamua kuandika baadhi ya vitabu kutoa maadili. Vile si havina uvuvio, ni vitabu tu vya maadili. Ni sana mimi nikaandika vitabu tu vya maadili na ushauri, kwa hivyo vimewekwa pale, lakini si mpango wa maandiko. Ndio maana utakuta kuna vitabu vya Septuaginta, kwa jina lingine vinaitwa vitabu vya Apokrifa au kwa jina lingine vinaitwa vitabu vya Deuterokanoni. Mpendwa, fuatilia Biblia uijue kweli na itakuweka huru. Lakini ukiweza kuongeza kitu kingine au kupunguza ni hatari kwako, maana Biblia inazungumza kitabu cha Ufunuo ile sura ya 22 mstari ule wa 18, anasema namshuhudia mtu yeyote asomaye maneno ya nabii wa kitabu hiki, mtu yeyote akiongeza neno lolote katika maneno ya nabii wa kitabu hiki, Mungu ataongezea hayo mapigo. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya nabii wa kitabu hiki, Mungu ataiondoa sehemu yake katika mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Mpendwa, je, unataka uondolewe sehemu yako? Acha kuitengua tengua Biblia, acha kuikosoa Biblia, acha kuboresha. Soma Biblia kama ilivyo na Bwana akubariki. Na unaposoma Biblia, muombe Roho Mtakatifu akuongoze kuichambua Biblia na kuelewa kweli zilizopo katika Biblia. Mungu akubariki sana unapoendelea kufuatilia vipindi vyetu. Amina.